Pata majaliwa na kupasha kabisa, huyo ulomchukua mbona anakunyanyasa? Tendendende. Pata majaliwa na kupasha kabisa, huyo ulomchukua mbona anakunyanyasa? Shogile, toka na sahani tayari ushaiva, ugali ushaiva, fanya haraka, harakisha.
Wewe naye mimi ndo maana sipendaga. Nini kidaga kwako na kunifanya kama usigeli?
Pishe mie, kinachokufanya usitulie kwako kitu gani?
Ah! Wewe ulikuwaje mpaka usile mpaka sasa hivi? Ovyo tu.
Wewe mbona huja kula ugali wangu hapa? Unasubiri ugali wangu hapa uje ule ndio uondoke kwako.
TV uniwashie unistopishie. Wewe nyanyaso.
Weka sahani bwana hapo, kitu gani?
Aya, kaa ugali wenyewe kusonga kwenyewe. Kitu gani?
Weka vizuri.
Leo chakula chini leo mtani. Shezi nini? Wewe unanituma tuma sahani kwako mimi unanifanyia usigeli wako wewe mbwa nini?
Hapana, mtani, tuishi kwa minyau, tuishi kwa mipaka.
Ovyo.
Hiyo unachoifanya ni itilafu. Kuna watu hawajajilimbwasa, kuna watu wanakitafuta iko kidogo ambacho ulichokimwaga. Hapana, Cheusi, huo utani unaoleta sio utani.
Mwenyezi Mungu tu kusema kweli anisamee, lakini huu ndio utani wetu. Upo na utani hauchagui au ubagui. Wewe vipi wewe?
Haina shida.
Tunakula wapi leo?
Leo mimi nitajilimbwasa upepo, lakini hiki ulichokifanya utajua mwenyewe na Mungu wako. Maana wewe unajifanya utani mwingine wa kuzidisha huo. Sasa kitu gani ulichokifanya hiki? Mimi sina la kusema kwa hilo, hapana, kwa kweli. Kwa hilo ulichokifanya hapa, mimi sikuungi mkono Cheusi.
Wewe nisikilize, huu ni utani, si unanielewa mtani? Wewe afu wewe mbona umekuwa mnyonge kiasi hicho? Wewe umelalia wapi?
Ah, mimi usitaka kunigombanisha na Mungu.
Aka, kwenda bwana wewe, mimi ndo nishakula mwenzako nishashiba.
Beba dhambi zako, nibebe dhambi zangu. Njoo uzoe kichakula ulichokitupa hapa.
Sina muda.
Haina shida mtani. Najijua mwenyewe. Sasa unyamsuba, ngoja nimuonyeshe shengesha langu. Ubaya ubwela. Yeye akiwashauri, mimi nawashaubani. Akijifikisha mafusha, mimi najifikiza nyungu. Nikumuonyesha tu tofauti. Anaishi kizembezembe, ananika nguo zake kizembezembe hapa. Wakati anajua mtani wake anamuinda. Tena yeye kamwaga ugali wangu, mimi nimeshinda njaa. Mimi kushindia karanga na maji. Sasa ngoja nimuonyeshe. Nachoma nguo zake. Ah, umoto mbona uwaki? Waka, mimi nataka nimtie mtu hasara, nimtie mtu hasara. Na vinguo vyake vya shilingi 200 vya mtumba sijui. Kama mwanamke msungo huyu, msungo huyu alikosa ngoma ndani na nje, kufua kwenye hajui. Hapa ndo kamaliza, kashafua hapa. Mbona waki? Utawaka tu. Utawaka utake usitake. Ehe, umewaka. Tia hasara. Namtia hasara. Yeye alivyonitia hasara ugali wangu mie. Yaani hapa mzeni yake. Moto umekolea lele lele. Moto jamani wake haraka haraka asije akarudi huyu nyamponjeka. Tia hasara wewe. Umekolea huu. Moto lele lele.
Punga sasa unafanya nini? Punga sasa nguo zangu bwana nini?
Kitu gani?
Punga sasa unachoma nguo zangu jamani. Acha nguo Punga sasa acha nguo zangu, unachoma nguo zangu lakini.
Ai, mwacha zingua ziwake bwana. Mimi basi tu nina hamu ya kuona moto unawaka hapa, roho yangu yaani hapa kiroho moto ribu kiroho hala shida.
Mimi nimekufanya nini mpaka uchome nguo zangu? Nimetoka kidogo tu nimefua punga sasa tena nataka nguo zangu.
Wewe unajizima data eh? Unajizima data eh? Tula hapo, tula hapo, tulia kama unatindwa nyusi. Wewe ulivyomwaga ugali wangu muda ule ulijua nimekuachia. Hey, ukitaka safari agana na nyonga na ukitaka kuvuka mto agana na mamba. Sijakusahau hata kidogo, nilikuwa nakusubiri tu na wewe uje kwenye mfumo nifanya utani wangu. Hakuna kukasirika.
UTANI gani unaonifanyia? Nimetoka kidogo tu nimeanika ngoja kama unakuja unazichoma punga sasa ndio tumefikia huku kweli?
Unauliza na lutwitwi.
Sikubali ile punga sasa mimi naenda hata kushtaki kwa mjumbe. Mimi nataka nguo zangu.
Nenda kwa mjumbe, nenda kwa mwenyekiti mtani. Ndio shachoma. Wewe mjumbe mwenyewe mwenyekiti anajua kama huu ni utani. UTANI lele lele. Ngoja nichochee hapa nguo zako ili zizidi kuwaka. Yangu imeniponza mie. Wala mdharauliwe.
Wewe udugu.
Shogile.
Ovyo.
Niambie Shogile.
Safi.
Wewe na unajua kununa wewe, kukutania kidogo tu umejinunisha. Wakati mimi ndio Shogile wako kindakindaki hapa mtaani.
Hivi unajua jana umenikera Pungasese. Yaani umenikera jana ndio hivyo tu, yani siwezi kuishi bila wewe. Yaani siwezi kabisa siwezi. Umenitia maskini na kunichomea nguo. Ndio nini sasa vile?
Mimi nilikuwa nakushangaa tu, hasira za bure. Umeshauka mwenyewe eti naenda kwa mwenyekiti, sijui naenda kwa mjumbe. Huyo mjumbe atakusikiliza?
Basi nikupe ubuyu.
Kesi zetu washazishinda hapa mtaani. Ni ubuyu gani?
Mjumbe kanitimua kama anijui. Nenda huko serikali ya mtaa ndo usiseme. Na nikashindwa kwenda polisi kama unakumbuka ile siku tulienda kwa mkuu wa kituo. Hataki hata kutuona. Nikaona tu ya nini tusameane ndugu wangu, UTANI tena uendelee kama kawaida.
Na mie mtani wako sijapoa sijaboa, ukija lele lele na kupokea nginja nginja. Yaani usifikiri kama ulivyokuwa unanitisha jana, sijui unaenda kwa mjumbe huko, sijui nini ndio kafikiri utani wangu utapoa. Hauwezi kupoa. Yaani wewe mtani hata uende mwisho wa upepo hakuna atakayekusikiliza. UTANI wetu tuendeleze jadi yetu. UTANI wetu tena au mapolisi, wenye viti wenyewe, wajumbe wanapenda UTANI wetu mpaka mtaani hapa wanapenda UTANI wetu. Sasa atakusikiliza nani?
Haya matashtichi yao niko nenda.
Basi tu mali haya anaenda zangu hapo sokoni na kuchukua viazi. Si unajua mimi nina laana kubwa kubwa na laana ndogo ndogo, sio shida zangu.
Nakujua nashengesha tali basi kufaji huo. Nakujua vizuri unapata kiuno chako kikae. Yule muuza viazi ile kazi anayo. Kwa nini unapika viazi ndugu yangu?
Unauliza na lutui hapa si, yani sitoi thumni, naenda pale tena nikimuonyesha kiuno juu juu, viazi mwagalu mwagalu tena nikifika nyumbani tena nikajilimbwase, si unajua udugu wangu.
Ndio maana nilikumisi mimi nakwambia kununa siwezi. Haki ya Mungu.
Basi sasa udugu wangu acha nikumbatie. UTANI uendelee bwana.
Sese. Bwana baadaye mimi naenda zangu hivi.
Haina manyepe manyepe. UTANI jadi yetu iendelee bwana mtani. Jini kwa moto hapa. Mie Pungasese niende sokoni nikatoe hela chini ninunue viazi. Labda nitakuwa nimelogwa. Mimi chochote nikitaka naenda sokoni pale namdangia huyo muuzaji, namdangia, najilendemsha, najilainisha. Mwenyewe ananipa bure. Chezea mie we. Mimi na laana kubwa kubwa hadi ndogo ndogo.
Ananiua mimi, ananiua, ananiua babangu, ananiua mimi baba. Nakufa mimi. Mtani. Wewe mtani.
Nani anakuua huyo? Eh?
Hebu njoo bwana. Hebu kaa bwana, njoo mwenye viazi bwana tule ni kitu gani bwana?
Kwanza niambiege mimi pressure ishuke. Kuna kitu gani?
Ai, hamna mtu yoyote ndugu wangu, nimetaka kukupima joto lako la mwili liko vipi, stage imefika ngapi? 90, 60, 100. Nimegundua zero, unakufa muda wote.
We kimeo. Sasa kwa taarifa yako, kaa utambue, kaa ufahamu. Unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Kumbe ni UTANI. Sasa kwa taarifa yako nakwambia kazi unayo wewe. Utakufa vibaya mbwa wewe na kuhurumia.
Mwenzio unaenda kununua viazi na kumendea.
Unanikimbiza mimi juu juu kisa wa UTANI.
Mpaka unafika nyumbani na kumendea. Bado umechekesha hata. Nivisubiri sasa hapo upate na maziwa ndugu wangu mwali wangu.
Shauroho wewe. Utuliege nyumbani kwako upike kutwa miguu mbatubatu kama ndiye mtoto majumbani kwa watu.
Hapa. Wendaga bana we.
Nenda bwampishe mie.
Nimekuchemsha.
Unakuja unanitishia UTANI wako wa kishenzo wa kishezinyo. UTANI wako wa chipsi vumbi tu mtani. UTANI wako wa mtumba. Mimi kwa mwenzio niko lele lele hapa. Yaani hapa ukija nginja nginja na kupokea lele lele. Ila ameniweza huyu mtani. Mi pressure juu juu tika tika. Yaani post zote limeniishia. Ngoja nikamenye ndani kwangu na kisichonifanya hivi viazi nikamenye ndani kwangu kitu gani jamani? Epishe hapo njiani.
Pungasese, punga.
Nyie dunia ina mengi na kwenye dunia kuna vingi. Yaani nimetoka huko juu juu nginja nginja. Huwezi kuamini. Yaani dunia ina viumbe, ina watu bado wasamaria wema. Watu wenye roho nzuri bado wapo. Huwezi kuamini cheusi. Kuna mtu katokea nyumbani kwangu pale. Mwindi sio mwindi, Mwarabu sio Mwarabu, ila tu na madevu madevu. Wamebaki watu hao tu kuwasaidia watu wawili. Tena hii mtani haihusiani na UTANI kabisa, ni swala la ukweli, ni jambo ambalo limenyooka hivi. Kuna muhindi, watu wamegaiwa, kuna watu wamegaiwa pesa kibao huku chini huku mtaani bondeni hapo, wakina mama nani, wakina mama Yohana, watu kama wote, wakina Mwaya, wakina Halima, wakina Mbala, wamepewa maokoto. Sasa nisikilize mtani. Wamebaki watu wawili tu kupewa pesa. Naomba hapo kama una shilingi 50,000 nipe mimi mdugu wangu nikampe yule muhindi. Yaani ukimpa 50,000 anakupa laki. Ukimpa laki anakupa 200,000. Ukimpa 300,000 anakupa 400,000. Yaani Shogile ili jambo limenyooka hivi.
Wewe pungasese, hebu ngoja kwanza. Hii ni serious issue au ni utani? Sije ka utani, unajua kama vile nakuamini naingia kama naingia hivi natoka naingia natoka, hebu ufanye bado niingie basi.
Yaani wewe mwenyewe mpaka umepata muhaho. Wewe na Kiingereza wapi na wapi? Sio seriously. Serious ndo nini? Wewe mbona unafanyaga kunipa maokoto bwana? Ili jambo liko serious. Yaani watu hapo muhindi ananisubiri mimi nyumbani kwangu hapo. Bado tu shilingi hiyo 50,000 hapo. Yaani kama ana shilingi 20,000 ananipa 40,000. Kama ana shilingi 50,000 ananipa laki. Kwa hiyo ndugu wangu mimi mwenzio na marejesho kibao. Yaani hili jambo lilivyotokea tu mbele yangu hivi. Ndani kwangu sina thumni. Nikasema niende kwa udugu wangu hapa Cheusi akanikope 50,000, alafu mimi nakuletea shilingi ngapi wewe? 50,000, 50,000 yangu 50,000 yako.
Mimi hela ninayo na nilikuwa nimeiweka hapa pale, yaani nimechukua. Yaani wewe umenikuta hapa, mimi mwenzako nataka niende nikapande zangu Isa. Sasa mimi nagairi kupenda kupanda Isa kwa sababu yako wewe. Pungasese nakupa hela yangu, jua lisizame.
Haina manyepe manyepe, yani shughuli hapo inavyochelewa hivi, yule mwindi kule ataondoka. Maana Mariam Kujela alikuwa anatumia hela kwenye simu ili apewe tu hiyo hela na mwindi. Kwa hiyo ndugu wangu wewe fanya tu kunipa, mimi nikipata tu hiyo 100,000 na kurudi hapa nakuletea pesa yako, mambo anakwenda mzeni yake.
Pungasese, narudia tena. Narudia tena, jua lisizame ndugu wangu, hela yangu niletee. Nakuamini kwa hili. Sitaki ubabaifu, nakujua vizuri kuleta ubabaifu na kutoa shingo.
Sinaga mbambamba, sinaga mbamba wala mbovu mbovu.
50,000 hiyo. Hiyo 50,000 haijazidi
Niko full tanki. Naona 50,000 udugu wangu.
haijazidi na haijapungua.
Sa
Sasa wewe niletee majipe manyepe.
haina manyepe manyepe udugu wangu. Alafu hili jambo yani halihusiani kabisa na utani.
Huyu mwindi ndiye kashushwa na Yesu au?
We mimi nachoka, mimi mtoto wa Clemence Mwandambo. Yaani hata sijui hata mwindi katokea wapi udugu wangu. Dunia ina mengi na kwenye dunia kuna vingi. Wasamaria wema bado wapo hapa duniani.
Au twende nikamdangie?
We nayo umalaya. Kituliza kipoago iko. Mimi ngoja kwanza niende kwa mwindi nikapeleke pesa ya udugu wangu.
Huyo mwindi pungasese anasabana. Jua ndo hilo lishazama, naona hela haifiki. Kulikoni mwenzangu umekwama au njia imezibwa?
Abecha, abecha kasba.
Pungasese usiniletee ukichaa. Wewe ukijifanya mwenda wazimu, mie zimefyatuka kitambo, si unanielewa? Hizo nazijua. Naomba hela yangu. Yaani nimekuja tu kiupole, sitaki shari, sijaja kwa vita, sijaja kwa kitu chochote, nimekuja mimi kama mimi jeshi la mtu mmoja. Naomba hela yangu.
Abecha kasba. Aba.
Pungasese. Unatafuta shari? Eh? Ngoja nikuoneshe.
Abecha, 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 abecha,
Unaleta uchizi? Ngoja nikuoneshe uchizi. Naomba hela yangu.
abecha,
Hebu niachie kwanza. Pungasese mbona sikuelewi? Au wewe siku hizi zinafyatuka zinaingia zinatoka.
I, abecha, alo, Hivyo pungasese siku hizi zinaingia zinatoka. Nyamsuba wewe, kwendaga huko. Jiji lilivyokuwa la moto hili. Kilichokwenda kwa mganga akirudi mtani, kimekulamba iko. Nilikuambia mimi utakufa vibaya mbwa wewe. La kwako hilo. Hey, mtani go. Sirudishi chochote hapa, yani sirudishi thumni mtani.
Ai bwana, nini bwana unanichafua bwana? Wewe si una kelele wewe, una kilanga wewe, unapenda kujifanyisha. Sasa nimekupa hilo kubwa kuliko. Sasa kaa nalo hilo, zunguka nalo, sebeza nalo, tuone madanga utapata vipi, utatoa vipi sauti. Wewe fanya chizi wewe. Ovyo. Umekoma eh? Hela yangu utanipa. Janja wote mfukoni. Punga keke, punga keke. Acha twage ile sauti yako.
Shogile. Jamani nyie kweli naongea sauti yangu imetoka. Hii nyie kweli mambo kusidiana mtani. Hebu angalaga basi na utani mwingine. Mambo gani ya kufanyana tena kwa bubu haya?
Sasa umejitia kilanga mswede, umechukua hela yangu nirudishie utaki, unaanza kunibadilishia unaniongelea kibubu. Wewe ndio unavyoongeaga hivi.
Ah, lakini mtani sio kangendembwe hizo. Ah, hapana bwana mtani usirudie tena. Mimi nimekosa madanga kwenda kutindona naye, kuna kibambala kinanisubiri Nyamaruba. Sijaenda kufanya mambo yangu kwa ajili yako mtani, lakini Mambo kweli kuzidiana.
Nimekizindua kilinge changu cha nini utani mchali. Nikasema ngoja nikutesti kidogo. Ndio nimekuchemsha. Hela yangu unanilipa lini?
Jamani nyie kweli naongea. Hey, na kweli sauti inatoka, unajua siamini amini.
Au niweke? Niweke?
Hebu acha mambo yako kishenza kishenzinyi.
Nimekukomesha. Hela yangu unanigia lini bwana? Uniambie mapema umeenda kuvizia pepo utakwenda kwa danga. Kama unashengesha.
Abacha. Abasa.
Ah.
Abasa. Ah, da.
Sasa ukoje?
Ah?
Shezi.
Hilo! Limenikosa kwendaga huko.
We jamani punga. Nawe no so punga. No, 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 no. Punga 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 pungasese. Kaleta leta bala pungasese. Wega faka wasta pungasese. Punga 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 pungasese. Kaleta leta bala pungasese. Wega faka wasta pungasese. We jamani punga. Nawe no so punga.